Mtazamaji wa sherehe yako ya Cheni TV, ni usiku wa Deniss pamoja na Mervin leo katika familia ya mzee Rweyemamu. E bwana, ukumbi ni nyumbani imefanyika, lakini ilivyopambwa ni kama vile upo ndani ya ukumbi, ni kama vile upo sehemu ambayo ya kukodi, sehemu ni kubwa kabisa. E bwana, wanakwambia Wahaya bwana wameamua kufanya ya kwao, na Wahaya wameweza kuweka katika center hapa nyumbani kwao na sherehe wakaweza kuikamilisha. Sherehe yako tupo hapa kuweza kupa matokeo yote mwanzo, kati na mwisho. Mimi naitwa Chikao, nyuma ya kamera ni Hamisi Machora ambaye kila siku anaweza kufanya ni shine kama hivi, lakini make sure unamfuatilia Dr. Cheni kupitia website, anapatikana kama drcheni.com. Unaweza kutembelea hivyo www.drcheni.com. Instagram pia anapatikana kama MC Dr. Cheni, Facebook, Instagram na Twitter unaweza kumpata hivyo, lakini pia unaweza kutufuata kama Cheni TV. Habari yako mama?
Habari yangu nzuri, habari zako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Stella Rweyemamu.
Stella Rweyemamu. Hivi unaweza kuniambia siri ni nini kwenye Rweyemamu family?
Yeah.
Kwa ajili gani mkachukua mpaka mtaa wenu mnao? Keti.
Sisi ndo matajiri kama unavyotujua kwamba ili kabila letu la kutoka Bukoba ni watu wazito, huwa tushindwi mambo.
Naam.
Sisi mambo yetu ni, kwanza sisi ni Ishomile.
Yaani Wahaya bwana, Wahaya. Kila unakikutana nako ni vile vile.
Sisi tumesoma bwana, sio mchezo. Yaani sisi elimu iko mbele.
Hivi ni kwa nini sana Wahaya mnapenda sana kujisifia wenyewe sana yani?
Sio kwamba tunajisifia, ndio hali halisi ilivyo. Angalia wasomi wote hapa, wanasheria wote, mawakili wote ni Wahaya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaeleweka kabisa. Sisi
Wahaya wamenishinda kwa tabia. Hebu kwanza toa neno moja kwa maharusi wetu. Ni neno gani ambalo unatamani uwabariki na neno la baraka hilo waweze kuishi nalo, ama maneno yanaumba, basi neno hilo la kuumba yanaweza kuwa baraka sana kwao.
Asante. Mimi kitu ambacho nawatakia wanandoa hawa wa siku ya leo ni kwanza wamweke Mungu mbele. Kila kitu ambacho tunakifanya tunapaswa kumweka Mungu ni mbele, kwa sababu Mungu ndo kila kitu katika maisha tunayoishi. Sasa hii ndoa ukiikabidhi mbele ya Bwana Yesu, hakika Bwana Yesu ndo atakuwa anaiendesha. Lakini ukimweka Bwana Yesu pembeni, shetani ataingia na atakuchezea sana. Kwa hiyo mimi hawa vijana nawatakia kila laheri, pia nawaomba umweke Mungu mbele, maombi sana, kuhudhuria kanisani, na familia yao iwe familia takatifu kama familia ya Yesu Kristo.
Amen. Usije ukaniambia nawe pia ni mtumishi.
Watoto wao naingia kwenye utumishi.
Unaingia?
Yes.
Karibu sana, mtumikie Mungu. Asante sana.
Asante, asante sana.
Ukiachana na ndoa za siku hizi ambazo zinafungwa nyingi sana, vijana ndio wanakuwa asilimia kubwa wanaoana, lakini hapa Dar es Salaam peke yake tu kwa mwezi ndoa 300 zinavunjika. Ni nini hasa mdudu yupo hapa anatafuna ndoa za sasa hivi?
Mdudu ni ufahamu, kwa sababu Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo wa kwanza wa kuheshimu ndoa ni wanandoa wenyewe. Hakuna mtu wa nje anaweza akaidharau ndoa yako kama wewe mwanandoa hujaachilia mwanya wa watu kudharau ndoa yako. Kwa hiyo wa kwanza wanaosababisha ndoa zivunjike ni wanandoa wenyewe. Kwa hiyo mchawi unakuwa ni wewe mwenyewe bila kujijua. Kwa hiyo lakini kwa hiyo ninawasia wa vijana waliofunga ndoa leo wawe na ufahamu. Mambo yao yawe ni ya kwao, wasimpe hata msimamizi wa ndoa, wasimuhusishe.
Ndio. Kabisa.
Ndoa ni muhimili ambao muunganishi wa muhimili huu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wa kwanza katika maisha yao wamtangulize Mungu katika kila wanaolifanya. Ndoa zina changamoto, ndoa sio tambalale. Lakini katika kila changamoto wamuhusishe Mungu kwanza. Mungu ana majibu ya kila tatizo. Kwa hiyo ukimuhusisha Mungu na sio mwanadamu, ndoa ni paradiso.
Mama katoa ushauri mkubwa, jamani wanandoa mmepata hii. Sawa. Mama, tukiendelea, kuna baadhi ya wakina mama ambao labda baba mzazi amemkataa mtoto, yeye anakuwa anamjengea chuki kuhusiana na yule mtoto. Baba yako hivi, baba yako hivi. Toa neno hapo kidogo.
Hiyo pia ni kukosa tu ufahamu, kwa sababu baba anabaki kuwa baba. Aidha mlevi, anaanguka kwenye mitaro, anajinyea, bado ni baba yake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa chuki yako haibadilishi kwamba yule hata kuwa baba yake. Sana sana unajiharibia, kwa sababu wanasema chochote apandacho mtu ndicho avunacho.
Ndio.
Kila unachopanda kwa mzazi mwenzio avune, wa kwanza kuvuna huwa ni wewe.
Itakuwa wewe.
Wanasema unapojaribu kuuzima mshumaa wa jirani, kwa sababu unatumia upepo kupuliza mshumaa, wa kwanza kuzimika utakuwa wa kwako kabla wa jirani haujazimika.
Itakuwa kwako. Naam.
Kwa hiyo unapopanda chuki kwa mtoto amchukie mzazi wake ambaye ni mume mwenzio au mzazi mwenzio, hiyo chuki itarudi. Yaani matunda ya chuki yataanza kuaffect maisha yako wewe kabla ya kule ambako ulikuwa unaipeleka.
Mama, nikutakie sherehe njema, asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Rweyemamu ni mzee wangu, namfahamu kwa muda mrefu sana, toka mwaka 2010. Mimi ni mkazi wa eneo hili Wakati nahamia nilimkuta mzee Rweyemamu, lakini kizuri zaidi ni mzee au ni familia ambayo niko nayo katika jumuiya moja ya Kikristo ya Kanisa Katoliki, jumuiya ya Mtakatifu Hilary kutoka parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja.
Naam.
Kwa hiyo wakati nafika hapa ni mzee ambaye tulikuwa tunasali naye pamoja na tumeendelea kudumu naye katika jumuiya ya Kikristo, tumeendelea naye kushirikiana katika matatizo yote, shida na raha kama hivi. Ni mzee ambaye tuko naye mpaka sasa. Kwa hiyo ni jirani, tunasali pamoja na tumekuwa karibu kwa matatizo yote kusaidiana
Na ndo mtaa huu mkaamua kumpa na jina lake. Hey,
kabisa. Tukaamua kumpa mzee Rweyemamu kwa sababu amekuja mapema sana, ni mkati ya wazee wa kwanza sana kuishi katika maeneo haya.
chukua mtaa jina lako. Kuwepo katika maeneo. Ndio.
Naam.
Sasa mzee wangu, kuna baadhi ya wakina mama labda wanakuwa na ile tabia kwamba hata kama baba amemkataa mtoto, yeye anakuwa anamjengea chuki kwa ule mtoto.
Ndio.
Yaani kuna baadhi ya single mothers ama single fathers wanakuwa wanajenga chuki kwa watoto wao juu ya wazazi wao wengine.
Ndio. Ndio.
Ni neno gani ambalo unakuwa unalitoa?
Ndio. Nafikiri inabidi tubadilike, na kama kuna wazazi wa namna hiyo basi inabidi wabadilike. Inabidi tuwalee watoto kama familia, kwa maana ya baba, kwa maana ya mama, wote tuwe na mlengo mmoja kuhakikisha kwamba tunawalea vijana katika malezi mazuri. Namna hiyo tutakuwa tunajenga familia bora, tutakuwa tunajenga jamii bora, tutakuwa tunajenga taifa bora. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kuwepo baba abague mama abague, hapana.
Asante.
Tuwalee wote kama wazazi, kama familia. Itakuwa ni kitu kizuri sana.
Asante sana.
Asante sana.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hivi wewe unawajua wazazi wako wote, baba na mama wote kabisa?
Yes, nawajua, nawafahamu. Yeah.
Unaongelea nini kijana yule ambaye yeye labda hamjui mzazi wake mmoja, alafu kajengewa chuki na mzazi wake mmoja ambaye anaishi naye?
Mimi ninachokiamini, kama ulizaliwa na wazazi wawili, hata kama humjui mzazi mmoja, ni muhimu sana kuwa na positive mind wanasema.
Naam.
You have to have a positive mind. Sababu unaweza ukaishi kwenye chuki za baba au chuki za mama, lakini hujui nafasi ya baba kipindi unazaliwa. Kama baba angeamua kutokuwepo usingekuwepo, au mama angeamua kutokuwepo usingekuwepo.
Naam,
Kwa hiyo mimi na washauri kama inawezekana, na naamini inawezekana, ujenge mazingira ya kubalance. Hakikisha unakuwa na upendo na watu wote wawili. Binadamu tunakosea, lakini hata maneno ya Mungu yanatuambia kwamba tusamee mara 7 70, sababu hujui vitu gani vingi umefanya, lakini Mungu amekusamea na sasa hivi bado unaishi.
samehe.
Kwa hiyo ni washauri tu tuendelee kuishi kwa upendo, tuwathamini wazazi wetu wote regardless of kile ambacho amekifanya kwenye maisha yako.
Ukipata nafasi ya kumwambia, kumshauri mtu ambaye anataka kujinyonga kisa mapenzi, utamshauri nini?
Mimi ningemshauri kitu kimoja tu. Siku hizi kuna msemo unasema kuna maisha baada ya mahusiano. Lakini mimi ninachokiamini, kila mtu aliyeumbwa duniani ameumbwa kwa kusudi maalum. Mapenzi yanaweza siwe kusudi maalum. Lile kusudi mama ambalo amekuumba Mungu kulifanya duniani, usiache likapita sababu ya vitu vidogo kama mapenzi. Kwa hiyo ningewashauri, hakikisha maisha yako yanajengwa kwenye msingi wa kusudi maalum ambalo Mungu amekuitia.
Eh bwana, kumbe mapenzi ni kitu kidogo tu.
Yeah. Vitu vidogo sana.
Vitu vidogo sana, sio vya kufuatilia.
Vitu vidogo sana. Sio vya kusababisha ukashindwa kuishi. Basi ukishindwa kukumbuka kwamba pia Mungu amekupa kusudi, basi kumbuka hata chakula.
Nyinyi
Sababu ukisema mapenzi yamekusababisha umejinyonga, kumbuka hata kile chakula ambacho ulikuwa unakila
Eti unaacha chakula kisa mapenzi?
kwa ajili ya mapenzi. Jambo la ajabu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Unafanya shughuli gani mama?
Mi tu mjasiriamali.
Mjasiriamali. Wakina mama wengi sasa hivi wakishaingia kwenye maisha ya ndoa labda wanakuwa hawajihusishi na biashara ndogo ndogo, labda mtu anabweteka, anategemea sasa baba yupo ataleta nyumbani. Mshauri labda mama wa namna hiyo.
Na washauri kwa sababu ukijibweteka imekula kwako. Kwa sababu baba akienda akikosa, wewe unafanyaje?
Hauna kitu.
Inabidi wewe utoke na baba atoke, kaja na 50 na wewe 50 mnajumlisha.
Naam.
Lakini ukikaa nyumbani ndo shetani atakuingia. Utaona mama fulani kanunua hiki, mimi sina hiki, shetani anakuingia.
Sawa, asante sana.